Katibu mkuu, na zile nyenzo zile si zinatengenezwa viwandani? Kwani wanazitoa, wanatengeneza wenyewe hapa? Wanatengeneza viwandani. Sasa lazima wewe ushughulike na katibu mkuu Wizara ya Viwanda, tupite kwenye viwanda vyote wanavyofanya hii kazi, tuzuie kile wanachokifanya, na mkizikuta ziharibiwe kule kule kwenye viwanda vyao kabla hatujaja kuumiza wananchi wetu huku chini. Na mwananchi huyu tunamuumiza bure. Mwananchi huyu amenunua nyavu, amenunua hizi nyenzo nyingine kutoka kwao, ameshatumia pesa zake. Lakini tukizuia kwa mzalishaji, hatutomuua huyu mvuvi wetu ambaye anakuja kuzitumia kiharamu haramu. Kwa hiyo tutafanya hivyo, na narejea kwenye forodha zetu, kwenye mipaka yetu ambako wanapitisha, maana kuna nyingine zinatoka nje ya nchi. Naomba pia tukazizuia, na nilishasema tangu asubuhi tunaanza na mpaka wetu wa Tunduma. Tuzizuie huko kwao, kama wana matumizi nazo watumie huko huko kwao, sio Tanzania.
Naomba nitumie fursa hii ya ujio wangu kuwakumbusha wadau wa sekta ya uvuvi kwamba operesheni yetu ile ya kukabiliana na uvuvi haramu bado inaendelea, na hapa tunapoelekea sasa inaenda kushika kasi na tusionane wabaya. Wakati ule nimeitangaza nilikuwa natizama hali huku uraiani mnaendaje, lakini sasa nikuelezeni tu, kuanzia Januari, kama ulikuwa unajishughulisha kwa namna yoyote na uvuvi haramu, acha, kwa sababu kinachokuja ni kimbunga. Nitakwenda na nitadili sambamba na wao watu wanaojiita wavuvi haramu. Hao mimi nawachukulia ni wahujumu, na muhujumu ni adui. Adui kijeshi hatumpetipeti, tunamshughulikia kweli kweli.